Ambao wametuuliza ya kwamba kwa nini FARDC atupigane juu ya kuweza kukomboa mji ya Kamanyola, Bukavu. Nisema pia kwamba kuhusu ile swali tunatekeleza mkataba na ile mkataba sherti itapata solution. Na ya ine nitasynthétiser kusema kama juu ya question ya kusema kama FARDC inashirikiana na M23, kama ingekuwa juu ya FARDC iko inashirikiana na M23, Atunge kuwa hapa tayari imeanguka déjà.
Kama Uvira ishakaanguka zamani. Ndio.
Donc cela haiko question mnaweza kutuuliza, ile kuulizo ya kuweza kuleta mtoto ya mwe hayazaliwa na ya.
Donc ile ni habari ya mtandao. Manake kifupi ni habari ya mtandao.
Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari katika siku ya leo, tukiwa ni tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2025. Leo tumekuja kwa maswali yote ambayo watu walikuwa wanauliza FARDC. Leo tumeweza kufuata FARDC kwenye ofisi na kufanya nao interview na kuweza kuuliza maswali yote ambayo raia walikuwa nayo. Maswali yako ambayo ulikuwa nayo, kwa nini FARDC hawapigani? Kwa nini FARDC kuna fujo, wanapitisha Wanyarwanda, wanapitisha hivi. Kwa hiyo leo tumekuwa na majibu ya maswali ya uliza ujibiwe pale Uvira kwenye vikosi vya FARDC. Kwa hiyo usikose kusikiliza interview hii, na kama ni mara ya kwanza umeingia na channel ya Muteba TV, endelea kusubscribe, endelea kulike na kucomment, endelea kushare kwa watu wengine, na ujumbe huu ni ujumbe wa muhimu sana. Watu wengi walikuwa na hamu ya kusikia vile FARDC watakavyozungumza, na leo channel ya Muteba TV imefika kwenye ofisi kuu ya FARDC na kuweza kuhojiana nao. Hebu tupate taarifa moja kwa moja kupitia Janvier Kaluya kupitia pale maeneo za Uvira. Tutakuja kurejea kwenye taarifa zetu zingine. Sikiliza interview, sikiliza FARDC walivyozungumza na lengo ni nini ya kutokwenda kufro na lengo ni nini ya kugombana na wazalendo maeneo za Uvira. Tufuate taarifa kutoka kwa Janvier Kabuya maeneo za Uvira. Tutakuja kurejea tena kwenye taarifa zetu za habari.
Asante sana mtazamaji wa television Muteba TV, nikukaribishe moja kwa moja kuweza kujiunga nasi katika uchambuzi pia matangazo yetu ya siku ya leo. Ikiwa uko pamoja nasi mahali pote ambapo ulipo katika dunia nzima, nikwambie kwamba nakupenda sana mahali pote ambapo ulipo. Leo kabisa tumefanya emission special Eco FARDC. Emission special Eco FARDC ni kupitia television Muteba TV, ambapo tutakuwa na viongozi ama wasemaji wa jeshi la FARDC ambao tutakuwa nao. Tuko leo ikiwa leo ni tariki 27 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Kwa hiyo basi mimi ni Janvier Emmanuel Kaluya, karibu kuweza kuwa nasi katika kipindi hiki moja kwa moja kupitia Eco FARDC, kupitia television Muteba TV, ambao mnakuwa na wengi sana ambao wanaendelea kututizama kupitia television yetu wakiwa sehemu mbalimbali katika jiji la Uvira, wakiwa huko Marekani, wakiwa katika Kongo nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo basi utapata mengi sana kupitia Eco FARDC, tutagundua mengi sana kuhusu hali ya usalama mdogo ambao imefanya siku mbili Uvira, ambapo ilionyesha kabisa hofu katika wakaaji wa Uvira. Leo utapata nafasi kabisa ya kujua namna gani hali inaendelea Uvira na kipi ambacho kinachoendelea na message kubwa sana kutoka jeshi la taifa. Mimi ni Janvier Emmanuel Kaluya, na kusiendelea kusikiliza channel yetu Muteba TV. Ukiwa na ujumbe ya kutuandikia hapo chini, kuna namba zetu ambazo zinashuka hapo chini, utapata nafasi ya kuona hizo namba zetu na moja kwa moja unaweza kututumia message na tutakwenda kukujibu. Asante.
Amujambo wa ndugu watazamaji wa Liamba Letu la TV, nadhani tunafika muda mzuri ya kufata kipindi ambao mnapendaka, kipindi ya wanajeshi. Kipindi inaitwa Echo des FARDC. Ndugu mtazamaji, nadhani leo tuko ku Muteba TV pale jua kuwapatia maneno mengi ambayo iko napitikana ndani ya mji yetu ya Uvira kufatana na changamoto ambayo iko ndani yetu, lakini leo tulikuwa jua kupatia watu mwangaza kufuatana na mapolemiki ambayo inaingia ndani ya waraia, wazalendo na wanajeshi pia. Mimi hapa naitwa Mirage Papa Solution. Banasema kiburi ya mwanaume ni bunga kunyumba utatia kitoko kuemea pale. Barabara mrefu haikose lukumba, mwanamke mrembo akose kasorobo. Siko peke yangu na tuko na mwenzangu hapa kwa mkono wa kume, naye mtasikia jina anaitwa nani?
Ninaitwa kwa jina la Ajidan Karako Dakale Tade, machozi ya Simba, ninalia kwa ajili ya nchi yangu ya Kongo.
Na kungambo ya cameraman tuko na batechnicien yetu ya Liamba ya TV na Muteba TV. Tuko na kamba mbili na tuko na bwana Janvier njo benye biko kungambo ya cameraman. Mpendwa msikilizaji, sensibilisation ambayo tuko nafanya leo ni kusema batu banaishi na misukosuko, njo mada yetu ya leo. Kwa nini tunaishi na misukosuko ndani ya muji ya Uvira? Batu banakuwa na wasiwasi, abajue bafanye nini, atujue tuko munini, paka batu banaishiwa. Njo maana tulitaka leo tufasirie batu ukweli, bajue kama kila batu biko na wapasha habari yabo ya kijeshi. Mimi siwezi kwenda kuongelea maneno yanahusika na wazalendo ama shirika la kiraia. Sisi tuko hapa juu ya kuongelea maneno inahusu wanajeshi. Alors kupitia uwezo yake Lieutenant Rigene Mbui comme porte-parole ya secteur, ndio maana tuko hapa kwenye mtandao ambao mnatufuata. Tunafurahi na makomantere yenu pale kufatana na mada ambao tutazungumzia leo. Mpendwa msikilizaji, misukosuko inaingia hapa ndani ya Uvira ni kufatana na matendo ambao wandugu zetu biko naonesha ndani ya mji ya Uvira. Kuna maujumbe fulani fulani ambayo iko natoka huku na kule, lakini mimi na mwenzangu Machozi ya Simba wakati tuko nafika sur le terrain tunakuta ma realite ambayo tuko nakuta kule ni ingine, na unakuta yenye tunakuta huku ni ingine. Ndio maana tuko pale juu ya kuambia watu ukweli. Machozi ya Simba, karibu sana.
Merci Papa Solution, merci watazamaji wa Liamba Letu ya TV, merci aussi na wasikilizaji wa chaîne yetu ya Muteba TV. Najua kwamba mko wengi ambao mko na tutizama hapo mbele yenu. Tunakuwa mu kipindi ambao inaitwa Echo de FARDC, masolo ya FARDC. Yaani hapa tuko nasema mambo ya FARDC. Mnatizama hapo nyuma yetu kuna kwa wanajeshi la nchi yetu ya Kongo ambao wanatumikia Kongo. Kwa hiyo Papa Solution amesema juu ya malumbano. Imesemekana kwamba milima ya mji yetu wala milima yetu ya Uvira tayari imedhibitiwa na M23. Kwa hiyo watu wametuuliza hilo swali. Nataka ni wajibu kufatana na hiyo neno.
Kwa sababu samani Machozi ya Simba pale kabisa niko naenda nawe polepole.
Ni kusema
Sisi tuko hapa juu ya kupatia watazamaji yetu mwangaza. Kwa nini changamoto iliingia juzi na jana kupitia wazalendo na wanajeshi? Wanasema kwamba wanajeshi walienda kushambulia wazalendo. Wengine wanasema kama wazalendo njo waliona wanajeshi biko napita kwenye gari wanaanza kuwashambulia, kuwapiga masasi mpaka kwenye wanajeshi tumepoteza wanajeshi, na wanasema eti hata jemadari aliriske kuuawa na hiyo masasi ambao wazalendo walipiga. Unaweza katuambia chanzo ni nini ambayo ilituma ile changamoto itokee?
nawaza wale ambao walitufata ku radio Le Message du Peuple, wengine wakatufata ku nguvu za Uvira. Nous avons dit et nous avons déclaré ouvertement que la ville d'Uvira n'est pas occupée par le M23, même si il y a des gens qui travaillent pour l'intérêt ya M23. J'avais annoncé ça. Kwa nini sasa kufatana hiyo swali yako Papa Solution, et aussi watazamaji wa chaîne ya Liamba Letu la TV, Muteba TV, mfahamu ya kwamba hiyo changamoto zote ambao tumeishi hapa kwetu Uvira, nous devons savoir que M23 kupitia Nangaa, kupitia Joseph Kabila Kabange wametia franga kuhusu hiyo kazi ya kupiganisha nchi yetu ya Kongo. Unasikia kitu au kusikia kitu au utapokea mgeni, na unapokea mgeni utakuwa deja utakuwa monté, surtout que ville yetu ya Uvira iko sous pression, iko Alors, le problème qui était là, ilikuwa problème ya kuweza kuzika kanali wetu ambao amefariki wakati ya ajali ya nani?
Et puis kuimoma tunaishi ya wasiwasi Na ametumikia jeshi siku mingi
Amefariki sababu ya avion ilifanya ajali. Mais maintenant wandugu zake wanaona kwamba familia zote ziko Uvira, inabidi waweze kuenda kumzika kule.
yeye na mkewe ndio.
Aba ukatala.
Corps yake ilifika sans problème, mais wakati watu wametoka kama ni Goma, kama ni wapi,
Wanasema wanatoka mafasi mengi sana, ndio
abakuaviser na ilikuwa watu wengi, ndipo ilileta ile changamoto. Mais après vérification wakajua kwamba ilikuwa mbaya parce que on devrait aussi aviser bandugu zetu na même FARDC banapasha kuwa déjà signalé, mais cela ne peut pas faire de façon que ilete tena vitu kubwa. Na imefika hata watu wamesema ya kwamba tuko nashirikiana na M23. Voilà, c'est ça le nœud de problème. Nous, oui, mais nitawaambia wasikilizaji wetu wa TV, Liamba TV na Muteba TV ya kwamba jeshi la Kongo hakuna uhusiano na M23 hata siku moja.
wanasema jeshi la taifa
Tungekuwa na uhusiano na M23, haingekuwa résistance mumuji ya Uvira.
kama kuna resistance hapa hadi leo.
Détrompez-vous de cela. Na wengine wanasema kwa nini atuende kupigana kukamata Kamanyola, Bukavu, tout ça. Le gouvernement a un processus. Le gouvernement a un processus ya kuweza ku protéger population et leurs biens. C'est voilà pourquoi wanapenda watimize ile enye inakuwa mkataba, parce que opinion internationale na opinion nationale wanakuwa hatua ya kuweza kutafuta usuluhisho. Alors on ne peut pas, hatuwezi kumwanga damu ya Wakongomani. Voilà pourquoi vous allez remarquer que jeshi la Congo inakuwa jeshi la taifa, jeshi yenye iko respectueux, wanapasha kuheshimu sheria. Une fois que mkataba haitawezekana, vous allez voir comment notre armée va faire face à cette agression. Mais soyez calme, soyez calme. Kila kitu kina muda yake, kila kitu kina muda yake, Papa Solution.
Oui.
Wakati Washington, grand pays, watasema kwamba non, tunashindwa, alors là l'armée va faire son travail.
Sasa machozi ya Simba sisi hatukatae. Mbona wakati sie tuko nasubiri cessez-le-feu, adui iko nasogea mbele kwa kupiga wanduku zetu, kwa kuwaua wanajeshi wazalendo. Tutaendelea tu kusubiri mikataba, na ijapo huko adui iko naendelea, na adui anasema mbele ya yeye kusaini paka kamate Uvira njoo riziki. Na sisi tunasikia kama tayari biko napasua njia ya juu kwa juu, huku chini banaona kama hakuna njia ambao wanaweza kapita. Sasa unaweza kutuasire nini? Tutaendelea kusubiri maakoro wakati hapo biko nasonga mbele kwa kuua wandugu zetu na wanajeshi pia na wazalendo.
Kuhusu kusubiri muda, iko kama vile mwanamke wakati anakuwa na mimba. Mwanamke wakati anapokuwa na mimba, mtachunga siku yenye itatimilika na anazaa, atazaa tu. Cela veut dire que ça soit la durée, mais le soleil apparaîtra. Ni kusema même on peut dire que non, anashinda kupita ngambo ya uko Kamanyola, nous avons déjà 2000 à partir ya juu. Mais kama Papa Solution ako napasua njia, kwa nini amepigwa Kaziba? Kwa nini amepigwa huko juu? C'est parce que déjà kuko mur enye tayari imetimiwa kule, ikatiliwa déjà pale.
Na
Hapa basi tushatia dia mur na kule tushatia mur, inabakia tu mai. Sijui kama atapita njia ya mai, na hapo ndio itakuwa échec yake. Nitakwambia pia, même si on peut le dire partout par ça, par là, nous avons une collaboration étroite avec les Wazalendo ambao ni bafils du pays, wanatufournir maéléments, wanatusaidia na manjia, wanatusaidia avec tout ce qui est comme patriotisme. Voilà pourquoi ushirikiano ya sisi na wazalendo iko niveau mwenye hakuna mtu hata ulimwengu mzima haya kuwaka nayo. Vous allez remarquer paka unafika mumuji yetu hivi.
lakini machozi ya Simba parmi les wazalendo aussi haiko bote njo biko bazuri, kwa sababu tukifatana na matendo ambayo ilipitikana hapa Muvira, kuna wale wazalendo ambao biko na chafua jina ya wazalendo. Mimi naweza kukupatia mifano. Mtu mwenye alikuwa na vidula wese, unamuona kesho anavala kombati naye anakuwa mzalendo. Unaweza linganisha ule na mzalendo wa zamani biko sawa sawa. Yeye anaona tu kesirenya anashika njoo inakuwa dili, ananyang'anya simu ya mtu, anapiga mtu masasi, banampatia pesa, anaua. Tulipata ujumbe kutoka Kageregere na Masango wa viongozi wa wazalendo na msalimu imani kwenye anatufuata, anasema kwamba hii masasi ambayo banaharibisha Uvira, sisi hapa Kageregere tuko na lazima ya hii masasi juu ya kupiga adui. Kwa nini banaiharibisha kule? Sasa uniambie hapa Uvira tunaishi na bamama bebiko ba ma 3e age. Kule Rugenge watu wamekuwa wakimbizi, wanahama mgini banaenda Kiromoni. Sasa unaweza niambia ule ni mzalendo kweli mwenye anaheshimu serikali?
Wale ni wanaonesha sura kwamba wanakula rushwa ya adui. Sasa kama wewe mpasha habari wa kijeshi unaweza sema nini kwa ajili ya ile? Kwa sababu mzalendo haiko mtu akutembea na gari ya luxe. Mzalendo hawezi kuwa iko nekala kubare iko na kunywa Heineken. Mzalendo hawezi kwenda kuwa déclarant. Mzalendo atakuwa déclarant. Ngoma Nzito alitoka kule anakuja hapa akupenda hata maisha ya hotel. Anakuambia tuko napitisha muda ya kwenda kumpiga adui. Na benye bangana opportunité ni wanduku zetu wazalendo, kwa sababu sisi jeshi la taifa tunaheshimu mikataba. Sasa kwa leo machozi ya Simba, sisi tuko pale kabisa. Unasema wazalendo wote biko bazuri, lakini kuna wazalendo wale abapende kutoka Muvira, banapenda tu kuharibisha situation hapa Uvira, kwa sababu inaonesha dalili ya kusema banakula rushwa ya adui.
Papa Solution na watazamaji wa Liamba Letu la TV na Muteba TV, niliwahi kusema hapa ya kwamba kuna watu ambao wanapenda kuchafua jina la wazalendo. Iko kama vile unaweza kuniambia Papa Solution na watazamaji ambao wanatutizama hapo mumaruninga zao, nani mwenye anakuwa na watoto watano wote weko sura moja? Nani mwenye anakuwa na watoto tano na wote wanatumika kazi moja? Yaani mtumbu kuna kama vile sita kwa wale ambao wanatutizama kusheni ya letu la Liamba Muteba TV, sababu tumepata ulizo wengi ambao imetoka kwa wananchi. Nitaanza kwanza na kuweza kusynthétiser juu ya question ya kusema ya kwamba kwa nini milima yetu ya Uvira inakuwa imedhibitiwa tayari na M23. La réponse est non, ile ni propagande ya ennemi et vous avez même des témoins ambao Papa Solution anasema hapa ya kwamba Ngoma Nzito alisema namna gani amepiga wale wananchi. Mchango gani tuko nayo kwa hii wakati ni ya kusema kwamba mchango yetu na kusema tushirikiane pamoja na tupige adui, parce que notre objectif est de déloger ennemi. Notre ennemi commun, c'est ni M23. Ya tatu aussi nitasynthétiser kuhusu swali ambao wametuuliza ya kwamba kwa nini FARDC atupigane juu ya kuweza kukomboa muji ya Kamanyola, Bukavu. Nisema pia kwamba kuhusu ile swali tunatekeleza mkataba na ile mkataba sherti itapata solution. Na ya ine nitasynthétiser kusema kama juu ya question ya kusema kama FARDC inashirikiana na M23. Kama ingekuwa juu ya FARDC iko inashirikiana na M23, atunge kuwa hapa tayari imeanguka déjà.
Kama Uvira ishakaanguka zamani. Ndio.
Donc cela haiko question mnaweza kutuuliza, ile ni ulizo ya kuweza kuleta mtoto ya mwe ayazaliwa.
Donc ile ni habari ya mtandao. Manake kifupi ni habari ya mtandao.
Na ya tano nitasema kuhusu swali ambao wametuuliza ya kwamba FARDC inaanza pigana, kwa nini FARDC inaanza pigana na wazalendo? Hatupigana na wazalendo, ilikuwa ni incompréhension.
Compréhension, oui, merci.
Ile incompréhension par des éléments égarés njo ilileta ile changamoto, mais solution tayari imeshapatikana, walishajua namna gani tunaweza kumaîtriser.
Le vrai terme est compréhension. Oui. Na usalama inaendelea.
Na mwisho tulisema najibu kuhusu swali ya kusema Uvira FARDC inashirikiana je na wazalendo.
Oui.
Nilisema ya kwamba ushirikiano yetu iko 100% na tunaendelea na inazidi sasa tena par rapport gisi tulisema.
100%. Oui.
Kwa hiyo ninawashukuru nyinyi wote ambao mlititizama hapo. Tunawalomba mkuwe kila mara kufata chaîne yetu, kufata magazine Masolo ya FARDC. Masolo ya FARDC ni masolo yenye iko nasaidia watu kuweza kuelewa namna gani tunaweza kushirikiana, namna gani tunaweza kutumikisha uzalendo wetu. Voilà, ile ndipo Papa Solution naweza kusema kwa wale wote ambao walituuliza na wale wote ambao wanatutizama, vraiment nous sommes de cœur avec eux.
Aksanti sana mpendwa mtazamaji wa Liamba Letu la TV na Muteba TV. Tunawashukuru sana. Nadhani mumesikia gisi machozi ya Simba ametoka kumetujibia pale. Mpendwa msikilizaji, ujue kama kwenye mapenzi iko divorce iko. Kwenye Mungu iko shetani iko pale pembeni. Tumeona tayari ilikuwa ni changamoto, na mnajua mada ambayo tulibatayarishia leo kama sensibilisation thème ilikuwa misukosuko. Tunaishi na misukosuko. Basi kwetu sisi tumeshukuru, tunafurahi na macommentaires yenu ambao mtatia pale, inaweza kuwa vizuri. Na mada ya leo ilikuwa juu ya kuelezea wenzetu kupitia mahabari za mtandao ambao ziko za uongo. Mnajua kama
Et aussi Papa Solution, tutalomba kwa wandugu zetu waweze kujua namna ya kuweza kutumikisha réseaux sociaux. Réseaux sociaux inaweza kuleta hasara, réseaux sociaux inaweza pia kutusaidia.
na unafunga mizigo na kimbia mapema.
Mais il faut kujua sens ya kutumikisha réseaux sociaux.
Oui. Oui, ile ni idée moja mzuri sana. Vraiment.
Unasikia kitu au kusikia kitu au utapokea mgeni na unapokea mgeni, utakuwa déjà utakuwa monté, surtout que ville yetu ya Uvira iko sous pression, iko.
Et puis kui moma tunaishi ya wasiwasi
Alors le problème qui était là, ilikuwa problème ya kuweza kuzika kanali wetu ambao amefariki wakati ya ajali ya nani?
Na ametumikia jeshi siku mingi
Amefariki sababu ya avion yenye ilifanya ajali. Mais maintenant wandugu zake wanaona kwamba familia zote ziko Uvira, inabidi waweze kuenda kumzika kule.
yeye na mkewe ndio
Aba ukatala. Corps yake ilifika sans problème. Mais wakati watu wametoka kama ni Goma, kama ni wapi,
wanasema wanatoka mafasi mengi sana, ndio
abakuaviser na ilikuwa watu wengi, ndipo ilileta ile changamoto. Mais après vérification
watazamaji wetu pale naanza tulie
et surtout wakati hii mchango yetu sisi FARDC kupitia huyu mulumbano ambao tunakuwa nao, malumbano ambao tunakuwa nayo, contribution mchango yetu ni kusema ya kwamba nous avons un ennemi commun ambao tunamjua kama vile M23, tunamjua kama vile Rwanda na wale wengine ambao wanaweza kuwa nyuma yake.
ndio hii marumbano hii.
Alors laissons tout ce qui se passe comme des distractions. Nitakwambia Papa Solution na watazamaji wote ambao wanatutazama hapo ya Muteba TV, Liamba Letu TV, mujue kwamba kuna kwa une sens ya distraction na kupenda pesa. Vous allez remarquer que certains chefs rebelles, ou encore, je peux retirer le mot rebelle, les chefs de Bazalendo, s'ils sont ici à Uvira kwa kuweza kutafuta pesa. Walikuwa mlimani, wenzao weko Uvira. Alors wanawaza kwamba wewe kuna bakia kule mlimani na babiongozi delegation gouvernementale wako nafika Uvira, shuka Uvira. Ndio maana huko unaona makaravani motorisées kunapita barabarani hapo. Wanaleta makaravane, wanaleta matapage. Quelques jours après, vous allez remarquer que hakuna kitu ke banafanya. Oh, mimi nakuya na niki, oh, mimi nakuya tuko banani baba kama baba Mbote tunakuwa hivi na hivi, magari million. Tout ça, c'est pour distraire la population. Voilà pourquoi wengine ambao sitawataja majina zao, juste kunafanya peut-être publicité zao, wanasema ya kwamba tuache bile madistraction ya kutafuta franga Uvira, tuende kwa milimani tuweze kupigana na adui. Adui yuko kule, sisi tuko natafuta franga. Les gens sont là, il y a des gens qui sont en train wako na pita pita kuma DGM, banapita kuma ma frontière kutafuta franga. Mzalendo anasema najitoa kwenda kupiganisha nchi yangu, hawezi kwenda kutafuta franga, hawezi kwenda kuma mabiro. Et voilà moment hii na kuweza kuconseiller na hata kuweza kuitisha. Vous avez même constaté que commandant secteur général de brigade Lumbu Evariste avec son staff wanakuwa na sagesse kubwa sana, wanaanza wanabainvite, wako wanapatia mawazo ya kuweza kujenga muji pour que hiyo ma incident iko nafanyika isifanyike. Même si nous avons perdu nos éléments, même si la population, oui, ou bien nos populations congolaises a perdu ces éléments comme les wazalendo, nous de notre part inaleta uchungu sana. Kwa nini tunaweza kukufa hivi? Watu ambao wanakuja kusaidia nchi yao ambaye pigana na adui waanze kukufa kufa hivi. Ce n'est pas notre souhait. Hii haiko souhait ya FARDC, haiko souhait ya commandant secteur, haiko souhait ya chef de l'État, mais souhait yake ni kusema nous tous nous soyons unis pour déloger l'ennemi. Tant que l'ennemi n'a pas encore soustrait wala hajatoka ndani ya mji ya Kamanyola, nous sommes dans l'obligation ya kwenda kumupiga. Tukae chini, tutafute mbinu gani tunaweza kumpiganisha adui. Papa Solution.
Machozi ya Simba, mbele ya kuendelea, nilitaka niambie watazamaji wetu wa Liamba Letu la TV na Muteba TV ni kusema kwamba kufatana na majibu ambayo inatoka kwa upande wa mwenzetu Machozi ya Simba, ni kusema kwamba milimani yetu yote au plateau hakuna nafasi ambao adui amedhibiti. Mapambano inaendelea kama vile mulisikia kiongozi Ngoma Nzito alianza nabo shambra shambra kule kote Itombwe nao pia walibashambulia kote ya Masangu na kote ya Kageregere. Ndugu mtazamaji, enye tutakwambia asubuhi ya leo kuko wa vrai bazalendo na kuko ba faux bazalendo, tuambiliane ukweli. Kwa sababu tumefata maneno ambao Machozi ya Simba natufasirie. Wazalendo wa kweli ni wale ambao biko ku ligne de front, biko juu ya kupiga adui na kumsubiri saa yoyote.
Tulikuwa mie na Machozi ya Simba hapa kumilima juu ya kwenda kuangalia mipaka ambayo sisi na adui tuko. Ukiangalia comportement ya wazalendo biko milimani na huku chini biko tofauti. Hapa ba huku chini wengi wanabakilia ni distraction. Unakuta kiongozi iko kubar, iko kumaneno wanawake, anasabu kama niko kwa kulinda raia na usalama wake. Baada ya kulewa unaona masasi inakuwa napiga. Leo banakuwa nasema kama Uvira surtout Kasenga na Kavimvira inakuwa na insécurité kushinda Beni. Eske sisi tunaweza kubali kama vile serikali? Na ndio maana kulitoka azimia kutoka kwake meya wa muji na kutoka kwa commandant secteur opérationnel Sokola de Sud Kivu pamoja na commandant region ambao tuko naye General Mwaku, balisema kwamba mwenye hatafanya patrouille mix bakimkamata usiku ole wake. Mimi nilishukuru Mungu kwa sababu alisikia oda wa viongozi. Jana patrouille mix ilifanyika wazalendo na jeshi la taifa na discipline imeingia. Jeshi imekamata madaraka yake ya kuona kwamba tuliwakamata kama wandugu wanataka kujitukuza. Nul n'est au-dessus de la loi et puis après la guerre c'est la justice. Nadhani muliona hapa kuko wale walifanya makosa biko na samba kwenye chumba cha sheria, baliita paka miwa na makosa alifanya. Haiko juko mzalendo unaua mtu gisi unapenda, unanyang'anya kitu ya mtu. Kwanza mzalendo auwake kitu, auwake mtu mwenye ana hatia, anyang'anyake kitu ya mtu. Na ndio maana mnaona wanduku zetu kule milimani wanaita wanduku zao wapande milimani waende wapambane na adui. Baache distraction huku chini. Jeshi la taifa itafanya kazi yake. Kwa hiyo sisi tumeshukuru Machozi ya Simba, najua kama kuna yale ambayo unaweza kaongezea kupitia yale ambayo tumesema.
Nita synthétiser kipindi hiki na.